Umesikia? Ticket furu nondo, furu mzuka, tumemaliza kila kitu ticket. Hongereni sana wana Simba, mmeonyesha uzalendo na mapenzi makubwa juu ya timu yenu, na kimsingi full house, tiketi zimekwisha. Na kwa nini mmenunua tiketi mapema? Kwa sababu mnakwenda kuangalia wachezaji wa mpira, mnakwenda kuangalia wachezaji entertainment football, sio wale walioleta wachezaji wanadai maandazi, korosho, sijui karanga, badia, mchele, watajua wao. Twendeni siku ya Jumapili tulikuwa tumependeza, umepiga jezi ya Sunderland kuhakikisha unakwenda kuangalia Simba Day, unakwenda kuangalia wachezaji wa mpira. Lakini nasikia jamaa wanaandaa makaratasi, wameamua kubadilisha, wanasema dokumentari. Wasisahau kwamba Mayele hawakumuuza wao, wamemuuza Modiama. Wao wamepewa kiduchu. Na hiyo msisahau, wekeni katika dokumentari yenu. Tunaona. Hii inaonyesha kana kwamba tunakwenda kufanya jambo ambalo lina baraka zote. Kwa hiyo niseme tu, wachezaji wa Simba wana deni kubwa sana kwa mashabiki wa Simba. Tumekuwa tukijitoa mtaa kwa mtaa, chochoro kwa chochoro, barabara kwa barabara, ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kusapoti jambo la Simba.
Bwana Kisugu, hii nataka unaona mwenyewe hapo. Imeandikwa CAF African Super League. Si ndio? Kuna pot 1, pot 2. Pot 1 ina timu kama Al Ahly, Mamelodi Sundowns, Wydad, Esperance de Tunis, lakini pot B au pot la pili Mnyama Simba, TP Mazembe, Petro Luanda pamoja na Horoya FC. Hizi ndio timu ambazo zinakwenda kwenye Super League. Mtazamaji unaweza kuona unaona namna hapa. Ukitazama hapa unaiona Simba wapi hapa? Kwa usajili wenu unaona Simba wapi kwenye timu za namna hii?
Niliwahi kusema Simba ni klabu kubwa katika bara la Afrika, na nitaendelea kusema Simba ni klabu bora kwenye bara la Afrika. Na tunapokuja kutangaza ukubwa wa Simba, kuna watu wanachukulia vitu tofauti sana, wanaona kwamba sisi tunaendelea kupiga mitandao kelele kwenye mitandao, lakini ukweli ndio huu. Ubora wa Simba sasa unakwenda kuonekana kwa vitendo. Tumekuwa tunazungumza sana, sasa ubora wa Simba unakwenda kuonekana kwa vitendo. Leo kuna mashindano yanaitwa Super 8 au Super League katika vilabu vinane vilivyochaguliwa kutoka katika bara la Afrika, na waliochagua sio Kisugu wala Lokoma TV, wamechagua ni shirikisho la mpira barani Afrika kwa maana ya CAF. Katika timu 8 bora sisi tupo. Na kizuri zaidi, shirikisho wakaenda mbali zaidi, wakasema baada ya kuteua Simba kutoka Afrika Mashariki na Kati, pia mashindano haya yatazinduliwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Baada ya kusema hivyo, CAF kuna kitu akaongeza ndani yake, wakasema kiwanja hicho ambacho kitakachofanyia ufunguzi wa mashindano hayo, sisi kama CAF tutakwenda kukarabati kiwanja hicho. Maana yake Simba tuko another level, tuko katika level ambayo iko juu sana. Tutaendelea kusema, tutaendelea kuzungumza na vitendo vitakuja kuonekana, lakini tuseme tu, kuna Biblia, kwenye Biblia ishawahi kusema watakuwa na masikio ya kusikia lakini hawatosikia, na kutakuwa na macho ya kuona lakini hawatoona, kwa sababu mioyo yao imeumbwa misiri ya chuma. Haya ni maneno ambayo yananukuu kutoka katika Injili.
Kwamba watani wasikii wala waoni.
Nimesema watakuwa na masikio ya kusikia lakini hawatosikia, na kutakuwa na macho ya kuona lakini hawatoona.
Yanga
Kama Yanga unazungumza yeye, lakini ukweli uko hivi, Simba Sports ni klabu bora katika vilabu bora barani Afrika, na ubora wa Simba unaonekana hapa katika viwanja vya Buza Kanisani.
kana Ally Kamwe.
Ubora wa Simba utakwenda kuonekana katika kiwanja cha Mkapa. Tunakwenda kuonyesha wachezaji ambao 23, 24 watakayekwenda kurudisha mataji ya Simba ambayo yamepotea ndani ya miaka miwili. Huwa napenda kusema na nitaendelea kusema, Simba imekwenda kusajili wachezaji wa mpira. Simba tujasajili wachezaji ambao wanakuja kucheza densa na kudai kababu katika majukwaa. Tumewaleta kina Clatous Chota Chama, tumewaleta kina Fabregas Mwamba Ngoma, tumewaleta kina Okram, tumewaleta kina Onana, tumewaleta kina Chamalon. Maana yake tunakuja kutengeneza game standard ambayo tutakapokwenda kucheza klabu bingwa barani Afrika kuhakikisha kwamba Tanzania inang'aa chini ya mama yetu Samia Suluhu, tunakwenda kumwakilisha vizuri.
Sasa Kisugu, angalia simu hapo, mimi swali unalisikia.
Kumekuwa kuna maneno hapa katikati kwamba majirani zenu, watani zenu wa jadi wanataka kuwapigisha shoti kuelekea tarehe 6. Kumekuwa na ajenda ya Jonas Mkude hapa, jezi nambari 20 imepita. Kumekuja ajenda hapa ya Babra inamea, si ndio? Sasa hivi kuna ajenda inayosema kwamba Simba hawana fedha ya kumlipa golikipa Mbrazili, wanadanganya watu kwamba golikipa anaumwa ili wavunje naye mkataba. Na kudhiri hilo anasema jana mmefanya harambee ya kuuza kibegi ili mfidie mapungufu. Hizi ajenda unapozisikia wewe, ni kweli ni mpango wa kutaka kupigisha shoti tamasha lenu?
Kwanza anasema hakuna mwanadamu yoyote aliyezaliwa na atakayezaliwa kuja kuzuia jambo la Simba pindi endapo Simba wanapotaka kufanya jambo lao. Katika watu waliokuwa mashuhuda kukipeleka kibegi mlimani Kilimanjaro, mimi mmojawapo. Lakini dhamira na nia kabla ya swala la goalkeeper alijatokea, mtendaji wetu mkuu Imani Kajula sio alizungumza hichi kibegi tutakwenda kukipiga mnada. Lakini Simba kabla hawajaamua kukipiga mnada, kuna mtu mmoja anaitwa Majapa alimwambia msemaji wa Simba Ahmed Ali, nitakinunua mimi kibegi kwa thamani ya milioni 2. Lakini Majapa wakati huo anasema mkurugenzi wa Villa Makunduchi Villa Bwana Mo anasema mimi nitanunua kibegi thamani yake milioni 3,500,000. Maana yake mnada wa kibegi kilianza kabla sakata ya goalkeeper lijafanyaje? Alianza kupiga mnada jezi za rais, makamu wa rais, waziri mkuu, spika wa bunge. Hii ni mipango iliyokuwepo kabla sakata lijafanyaje? Alijatokea. Niseme tu, hajazaliwa binadamu yoyote wala hatozaliwa. Simba wakiamua kufanya jambo lao kuwazuia. Tulinunua kibegi Karume 1500, tukakinadi, kikanadika, kibegi kikawa bora kuliko usajili wa Dar es Salaam Young Africans. Hakuna mwanadamu yoyote atakayeumbwa katika dunia hii atakayezuia jambo la Simba ambalo wana Simba tukaamua kulipeleka mbele.
Nyinyi mmefanya mengi ya kukwamisha tamasha lao. Ngoma mkamuiba airport, nambari 6 yakosa mtu kule, wakampa Skudu. Lakini sio hivyo tu, mmepandisha mlima pia, mmepandisha kibegi Kilimanjaro ili kukwamisha jambo hilo, si ndio? Lakini ukiacha hivyo, siku ya tamasha la wenzenu nyinyi mmemtangaza Luis Miquissone, ikionekana kama nyinyi mna hila, yani nyinyi hamtaki heri kwa wenzenu, na maana na wenzenu wanataka kuhakikisha na nyinyi kuna mahala panakwama.
Simba tunakuwa hatuna ila.
Mlikwamisha wenzenu,
Simba tunakuwa hatuna ila, isipokuwa Simba tuna utaratibu. Watu wengi mnatangaza sana Fabius Ngoma kwamba Simba wamemteka. Kwanza eleweni, mchezaji mwenye akili au mwanadamu mwenye akili timamu kama yeye hawezi kutekwa katika timu. Isipokuwa ukweli waandishi mnaujua, hamtaki kusema.
Tuambie sasa wewe leo.
Fabius Ngoma kabla hajaja kwenye nchi hii anampigia simu Shaban Juma, anampigia simu huyu mchezaji nani Bangara, anamwambia mimi nakuja Dar es Salaam Africans. Anamwambia bora ukalime kuliko kuchezea Dar es Salaam Africans. Kwa sababu wachezaji wa Kongo wanajua Simba ni klabu ya mpira. Yanga ni klabu ya wacheza dance. Anatamsha mchezaji anasema baba nataka bagia. Huwezi ukampeleka mtu Fabius Ngoma kule akafanya yale mambo. Ngoma anatakiwa kuja kucheza klabu bora katika vilabu bora barani Afrika, kwa sababu Ngoma ni mchezaji bora. Hivi brother, wewe ungekuwa mchezaji wa kawaida, unaambiwa kuna timu ya 19 kwa ubora na kuna timu ya 7 kwa ubora, wewe unakwenda wapi?
Naam. Nyinyi mnaenda wapi wenzangu? Wamejibu.
Fabius Ngoma amekuja kwenye timu sahihi. Brother, nataka nikwambie. Alafu isitoshe, mmesema eti Simba bajeti yake hawana hela kumlipa mzungu. Simba ndio klabu pekee Afrika Mashariki na Kati imetenga bajeti ya usajili 4 billion point 5. Na hii pesa tumeipata kutoka kwenye shirikisho la mpira wa miguu. Ni pesa moja ya maandalizi tuliopewa bilioni 5 milioni 800 na something ili kwa ajili ya maandalizi ya Super League. Lakini moja ya hiyo asilimia 45 mpaka 60 inahitajika iende kwenye nini? Registration, kwa maana ya usajili. Tunakwamaje? Na ndio maana mpaka hii leo hakuna sehemu uliona mchezaji aliyeacha Simba anakwenda kupiga kelele kuna madai, anafanyaje? Anadai brother. Kwa hiyo hizi ni propaganda. Simba ni klabu kubwa. Simba tuna mipango yetu, tutaendesha utaratibu wa Simba kana kwamba tulivyopanga, tofauti na mtu mwingine alivyohitaji.
Kuna mwenzako wa Simba ameniambia hapa sasa hivi hapa kanisani kwamba Mayele ameondoka Yanga, Mayele ameondoka Tanzania, lakini Mayele hajawahi kuwa mfungaji bora wa nchi hii. Akaniambia msimu wake wa kwanza aliachwa na George Mpole goli 1. Msimu wake wa pili amefungana na Saido. Na kama watu wangeenda kwenye kanuni basi Saido alitakiwa apewe kiatu. Lako lipi hapo?
Yuko sahihi na yuko sawa sawa, na anahitaji wewe bwana mwagiwe maua katika hicho Ambacho alifanyaje, alichozungumza. Unajua kuna muda mwingine tunalazimika kumblandi mtu hali ya kuwa hahitajiki kublandiwa katika hiyo. Niliwahi kusema kuna watu wengi wamepita wenye uwezo mkubwa katika nchi kuliko Fiston Kalala Mayele, na kuna mada ndakutafuta inabidi tuizungumze. Jana nilikuwa nimepitia katika vyombo vyangu vidogo vya kupitia, nikakuta sehemu anachaguliwa ndani ya miaka 10 kutafutwa mchezaji bora, mfungaji bora, anachaguliwa Fiston Kalala Mayele, amewekwa pale na bodi ya ligi, kama utafuatilia vizuri. Hii ni hoja ambayo mimi nahitaji kuizungumza.
Tukufuata kesho kutwa hapo nyuma.
Wewe mimi nitafute tuizungumze, tuweke kando, lakini tuzungumze tu. Leo tunakwenda kuzindua siku ya Simba Day. Niwaombe sana kupitia Battle TV, kupitia Nyundo TV, Rokoma TV, Simba Sports, tukutane katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Simba tuna jambo letu. Tunakwenda kumfahamisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba uwanja huu uliojengwa na serikali ya wakati ule wa Benjamin William Mkapa ni mdogo, tunahitaji ujengwe mkubwa zaidi. Wana Simba Sports, saa 6 kasorobo uwanja wa Benjamin Mkapa unakwenda kufungwa. Alafu waliokuwa ndani 40% bado watu wako nje watadai pia wanataka kufanyaje? Kwenda kuingia. Sisi Simba. Niwapongeze sana viongozi wa Simba chini ya Jemedari Salum Abdalla Teagen pamoja na mwenyekiti wetu Mzee Mangungu pamoja na bodi yote ya wakurugenzi wa klabu ya Simba, baada ya kukaa kutafakari kuona sherehe za Simba zinahitaji kila mwana Simba anahitaji kwenda, na ndio maana wakaweka viingilio reasonable ambayo na imani kila mtu mmoja ana uwezo wa kulipa, na tutakwenda kuangalia hiyo mechi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Asante kwa kuhutubia taifa la penda soka.
Asante sana, niwashukuru sana vijana, mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi mzuri, mnapambana. Twendeni mguu kwa mguu, twendeni mkaone mambo ya Simba. Iungeni mkono Simba kwa sababu ni timu ya mpira. Iungeni mkono Simba, ndio timu pekee inakupeni fursa kubwa waandishi wa habari kuliko ni klabu nyingine yoyote. Ni ukweli au sio kweli?